Na ushuhuda na shukrani ulivyovitenda kwangu Masia, vikapita fahamu zangu. Hata ningekaa kimya kwa macho ya nyama, kuna watu wanaona wanasema Bwana amefanya. Sitaki nikose shukurani kwako, nakuja kusema asante kwa yale.
Kwa yale unayotenda yanipasa kushukuru.
Yeah.
Kwa yale unayotenda yanipasa kushukuru.
Upendo wako kwangu umegusa moyo wangu kwa ndani. Kwanza ulinipenda siku ambazo watu wote walikuwa tayari kunichukia. Umenipenda kwa nyakati ambazo hata mi mwenyewe sikujipenda. Naona ni neema, nakuja kuleta shukurani kwa yale.
Kwa yale unayotenda yanipasa kushukuru.
Ndio mwanangu.
Mazambo.
Ndio meteo iko hapo hivi.
Mshimo.
Abana we, mambo vipi? Mtazamaji wangu, leo nakuya chimba oro, tunakia saka dhahabu. Niko hapa na wazee wangu, mtumishi wa Mungu Eric, mtu mzuri sana ya na PDG wetu pamoja na
Eric.
Conducteur.
conducteur. Naona conducteur kwa makali. Fungula kwa mle nini? Humu si safari ya mrefu sana.
Eh?
Mungu aliposema tutakula kwa jasho, ndio historia hii sasa.
Ni kwa jasho ile.
Bo. Jamaa. Sasa bosi one kwa kufunyagia hata juu tu.
Escalier ko pale.
Escalier sione mtaala.
Batakuonesha.
Oh, leo ni mwendo wa kutafuta dhahabu. Nakia tafuta dhahabu yangu hapa. Nikirudia mjini.
Tutie ma nani pile mu mtoshi
Umato. Turushi sinjoi.
na conducteur atakuwa nyuma yako, atakuwa mbele yako. Kisha unafika
Oh, mimi naingia ndani.
pale unaomba Mungu sana.
Jamani. Mule ndani sitatembea hata kilometri ngapi? Ya mingi sana. Si msiko mrefu sana.
Kwanza huko asema hapa na mweko mule chini kwa.
Usiniambie vipi.
Hawezi kudanganya.
Kwa hiyo unasema jamani. Manake nishuke ndani Mungu.
Ufike ndani ile magoti yako nisikie kwa kutamburi kuna lilia Mungu.
Hivi ndio ndavala eh?
Vile tunaigeuza.
Unageuza. Geuza tena.
Kisha tunachunga forere mushimu.
Forere. Kwa takuya tena.
Atakuwa si, tushampatia franga za nani? Za
Manake hapa mimi natashuka mule hivi.
wewe na conducteur.
Umeona mule?
Mupatie nani torshi. Kamata torshi Eric Ross.
Mimi natashuka mule mimi na recross. Tutafanya sawa, hii ni video kabla hatujashuka. Sasa utaangalia sasa, tutarudia tena na sura za tutarudia na nyuso zingine zingine. Kwa hiyo bwana tunaingia. Mungu yu pamoja nasi.
Ndio.
Woga wako ndio maskini wako, au sio?
Ndio. Ndio, ni kweli.
Boga yako na ndio maskini yako, ndio prinsipe yangu, ndio kanuni yangu ambayo ya natembea nayo hapa. Woga wako ndio maskini wako.
Ndio. Maskini ya Mungu. Ndio.
Ya, kwa mimi niingie napiga maombi kutambu, ninagonga maiwe kama ngapi na sepa na dhahabu.
Ndio. Ndio. Haina shida.
Tunafika hapa ndio tatwangia. Hapa ndio tatwangia. Hapa ndio tatwangia sasa hivi.
Hapana, mayo kwa itatangiwa hapa.
Tutenda.
Mayo kwa utaenda nayo. Tutakuonyesha nyingine ndio tutatembea.
Kule uko njia nyingine. Fresh bwana.
Ninga na pile.
Conducteur.
Yeah.
Rick Ross. Kwa tunaenda chapa kazi.
Ukupata tele yako tope tena.
Tunaenda chapa kazi. Sasa ntilito mwenyewe.
Letamba tu.
Alafu mimi naelewa sasa kama mtu kulomba franga haiko mzuri.
Ayonesha hata kadogo. Hata
Mbona iko onesha?
Haiko mzuri.
Leta kwayo.
Kuzitafuta kwako franga ni mbali sana.
Ndio.
Leta kwayo ri.
Yeah.
Iko onesha.
Watoto wetu tunawatafutia, alafu mwisho wa siku mtaimba nani kama mama, si vile? Auji kama baba.
nani kama mama?
Eric. Sisi tunahangaika huko, alafu mwisho watoto wanaimba nani kama mama.
Kama mama.
Kweli kabisa.
Ndio tatizo.
Hivi kweli nani kama mama? Mtoto wangu saa mtakapokuwa ukiimba nani kama mama, pia useme nani kama baba.
Ndio nipiga bila tosha ngale mupya.
Yeah. Kweli. Pale sasa. Maana hivi msemsha kwao.
Mule iko na tona visha pasukula.
Yote na ile vile.
Yapasukula vile natoka mule dhahabu.
Ukishakuwa mule vile ta.
Sasa role yangu mimi nikienda tunaanza piga priere mimi narudia biashara yangu inaisha.
Wewe unaenda mule naomba, kisha pale kuomba tutakutumia mtu mule chini.
Mae tumwaki mle tuko na Mungu.
Uko na mtu na moto wako mule chini.
Sawa, acha niache vyangu hivi niakilishie. Tunaenda ndani. Mie na Rick Ross. Ndo vile mambo yalivyo bwana. So utaogopa maisha mpaka siku gani?
Siku gani?
Mpaka lini utaogopa? Yeah. Woga wako na njoo umaskini wako.
Wako
Ndio kanuni. Kwa hiyo tushuke.
sawa. Si, nani konduktere iko mbele huko nyuma.
Sawa. Aenda tafuta dhahabu yangu.
Wewe na
Wewe subiri sasa, nitakuonesha game mpaka mwisho. Gisi nitafanyikiwa kupata dhahabu yangu.
ndio wende.
Hapana tola yangu 14 na Yesu ni Bwana.
Mungu akupatia hiyo. Ndio.
Maraba hapa mnavala mzuri.
Pale sasa très bien.
Hivi.
Vile.
Haya, chao.
Ciao.
Safari yetu inaanza, tuko narudia, usiseme tutakufa, tutakufa mtu hapa, sawa? Tunaingia tu, tunapiga kazi alafu tunaona. Wengine mnasema tukiwaambia mtoe sadaka, huu anatoesha kila kitu. Sasa tunataka tafuta hela wenye. Fresh bwana.
Jambo wapi?
Fanya ibada. Ndio tamburu, si ndio tamburu ile?
Ndio.
Sasa sisi tuko humu. Tuko tunapiga pale vile. Claude, angazia kule. Kule ndio tunatafuta riziki yetu. Muoneshe kule kwa tunatokea Claude, akataka kulala. Kama tono mnasema mnaona kale kanjia pale. Unapita kule. Alafu Claude kwa ingine hapa. Wengine wanapita pale. Unaona pale? Unaona kule? Sawa, manake humu kama vile unaona huku tuko mbali, mbali sana. Manake tuko mshimu
Mbali sana.
hapa tuko mbali sana.
Presque ma 80 km.
Ma 80 kilomita
Ma 80 metre. Ma 80 metre.
yani na nje yani mbali sana.
Na nje. Hapa ni 80 metre na nje. Mbali kabisa.
Mbali.
Chini ya udongo.
Chini ya udongo humu tunatafuta dhahabu. Yaani tuko najifunza maisha muangle ingine. Sijui unanielewa pale. Kwa sababu muangle zote hii mimi imenisaidia, nimeona maisha kwa jicho lingine.
Angle zote.
Kwa hiyo sitakuwa haraka kucheza tena na maisha. Na vile vitu vya kuona mtu anapata pesa mnasema alienda kuzimu. Maakili ya chini ile. Kuna watu wanatumika. Unaona humu connection hamna, network hakuna. Ukinipigia simu haiwezi pita. Kwa hiyo tuko tu ndani. Alafu tumeshakawa. Hiyo siwaze ni dakika 2. Tuko pale tunachapa kazi.
Chapa kazi.
Onesha kwanza watu Onyesha watu kule. Sasa zima kwa torch ndio waelewe giza iko hapo. Please zima torch. Unaona giza? Unaona giza? Unaona huku ndio mwenye tu. Maana pale tunapata ka mwangaza kadogo.
Mwangaza ya toshi.
Kato sasa wakisha torch ya simu ituangazie.
Au atesa ile yake ya ile ya telefoni yake kidogo. Inaweza kukamata.
Basi acha na ingia simu. Juu ndio unajua.
Nachanga mu maji na baridi.
Maji na jini. Please. Sasa Rikros usiniache bwana, sasa hapa mimi.
Ah, ni pole pole kabisa.
Tuko pamoja. Sasa sisi tulikuya tu.
Sasa tulikuwa basi kupanda hapa haiko fasi.
Oh, sasa wa huyo. Hapo sawa.
Ono nileta leta mdogo mdogo.
Hiyo ndio kazi.
Yes. Joli.
Ba.
Chapa kazi.
Namchapa.
Hata si tukimbizane na mambo mengine.
Ndio.
Tuhangaike kutafuta riziki ya maisha. Yeah. Ah. Bema cameraman wetu, Mungu akubariki. Unajitahidi sana sana. Sasa juu ni kwa mrefu, unaona unafanya tu ma short video. Ni kama hata. Yes. Hapa ni kutia mikono chini tu. Sivi?
Ni dogo. Natamaliza.
Yeah.
No.
Hapa sawa. Hapa sasa. Aha. Finally. Atimango. Ngoja. Ah. Ah. Yes. Namshukuru Mungu. Tulienda salama. Tunarudia salama. Tumechapa kazi kama kawaida. Mungu ni mwema. Niko na braza wangu Rick Ross. Asante sana. Watu wengi watajiuliza nilikuwa kufanya nini? Nini kinachoendelea? Yeah. Hapa kwanza ni Burega Kamituga, si ni vile? Na hii kariere huku kunaitwa ku Chaîne de Tir.
Champ de tir.
Yes. Ya, nilifika huku kupitia rafiki yangu Pastor Eric. Alionekana pale mwanzo kabla hatujashuka. Eric nilikutana naye kunapita zaidi ya miaka 3. Nilikaa kuhubiri huku na nikafundisha somo kuhusu afere ya baba mkwe, kesi ya baba mkwe. Kwa Eric akapenda sana ile somo. Na nilivyorudi akanikumbuka akasema, Byenda wewe bwana umenibariki sana. Kuna Napita miaka, kwa hiyo ikawa vile tu ndio vile nilikutana na Eric. Ndio sasa Eric akaniambia ana shimu ya dhahabu oro, akaniambia Byenda, karibu pale, nataka tufanye ibada kule, na uingie, bahati yako ikupe, uangalie wapi utagonga maiwe, yani mawe ile inayobeba dhahabu, unaangusha pale, watu wanakubebea mawe nje, alafu mtatwanga kama vile wale wanafanya vile, unaona? Ehe. Ukizumu wataona vizuri. Umeona? Safi sana. Kwa hiyo ikawa vile njo Eric akanileta na mimi nikakubali, nikaingia. Ndio kinyume na kusema tu kama Eric alinileta niingie, lakini pia nilikuwa na uhitaji wa pesa. Siku hizi zilinikuta kwenye uhitaji wa pesa, kwa nikaona nifanye vile nipate chochote. Ya. Kitu ambacho nimejifunza zaidi ya kukuya tumu ni kwamba dunia kuna kazi tofauti na iko miongoni mwa kazi. Nimeona kama Mungu aliweka vitu vya thamani mbali sana, na amenisaidia kuelewa kwamba kila kitu cha thamani hakipatikani kiurahisi. Ile ni kitu ambacho nimejifunza, lakini pia nimeona maisha kwa jicho lingine, maana kule yani unajikutana kama vile uko kaburini, maana umuone mtu, simu haiwezi kupita, umeona? Kwa ukiwa na woga huwezi kuingia. Basi sasa inanisaidia kujua maisha sio ya kucheza nayo. Kama Mungu anakujalia maisha, mshukuru, mwabudu na umpende. Yaani kule kutoka ni Mungu tu. Ningelitoa neno yangu ya shauri kwa wao wote wanaofanya kazi huku, wamtangulize Mungu mbele, wamtangulize Mungu mbele, maana jinsi nimeona Bwana, yaani bila Mungu kweli hauwezi kupata unachokitafuta na kupona hata maisha na uzima. Ya. Kila kinachosalia hapa sasa mimi ni twange mawe yangu, niingie lutra pale, nioshe, niingie kwenye moto nichome, kama vile mnavyojua mnaimbaga sana dhahabu lazima ichomwe kwenye moto. Kwa hiyo napanga kuchoma dhahabu yangu pale kwenye kipengele cha hela. Sasa pale nitakapoenda sasa kwa mzungu, naombea mzungu dhahabu hii nipe hela. Pale jua tutarusha tena video, maana betri ya simu kamera yetu itakuwa imeisha charge. Ya, itakuwa imeisha charge. Kwa hiyo hatuta shoot kile kipande cha kuhesabia hela, maana tunaona betri itakuwa imeisha charge. Lakini kinyume ya ile, nawapenda sana, nashukuru Mungu nilienda salama, nimerudia salama. Kuna ndugu zetu mle ndani tumewaacha wanaendelea kuchapa kazi. Mungu aendelee kuwalinda na wasaidie. Nashukuru rafiki yangu Eric kwa kunipatia mchongo kama huu, ni mwanya mzuri wa pesa. Hapana, sisemi kama itabaki zoezi yangu kurudia kuingia msimu, hapana. Lakini ikitokea fursa kama hii mimi sitaiacha. Ya, sitaiacha kwa sababu ukikaa kuogopa dunia eti unaogopa kufa, siku ya kufa yako hata kunywa tu maji unaweza ukatumia maji tu kikombe na inakukwama na unakufa, kama Mungu alisema utaenda. Kwa hiyo tutaendelea, tukipata fursa mimi nitaendelea na zile fursa. Basi kila laheri, Mungu awabariki sana. Asante kwa wale kufuatilia video mwanzo mpaka mwisho. Usikose kusubscribe kwenye channel yangu Albert Byenda TV.
Mungu atubariki sana. Shalom.